Yo my people, msite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Pia msite kulike na kumwaga macomment kama yote hapo, pamoja sana. Yeah.
Yo, moyo wa mwanadamu ni msuli ambao ukubwa wake ni sawasawa na ngumi yako ukiwa umeikunja. Moyo wa mwanadamu unakaa ndani ya kifua na kazi yake ni moja tu, kusukuma damu. Basi unasukuma damu kwa kudunda. Actually unakuwa unajibinya hivi, eh? Unasukuma damu. Sawa, unaingiza na kusukuma damu, unaingiza kusukuma damu. Unasukuma damu kwenye mwili mzima actually. Mwili mzima unapokea damu kutoka kwa moyo. Sasa watu wamekuwa wakiassociate moyo na kazi zingine kabisa. Mapenzi. Kitu ambacho sio kweli. Mapenzi yanahusika na kitu kimoja tu ambacho ni ubongo. Ubongo ndio ambao unahusika katika swala zima la mapenzi na sio moyo, acha nini, kama watu wengi ambavyo mmekuwa mkifikiria na kusema. Actually ubongo ni kiungo ambacho ndani yake yani kuna mtandao mkubwa sana wa cell ambazo zinaitwa neuron. Hizi ni cell ambazo kazi yake ni kusafirisha ujumbe ambao upo katika mfumo wa umeme, yani electrical signal au electrical impulse. Kazi ya hizi neuron, kazi yake ni kusafirisha ujumbe, ndio kama nilivyosema. Kwa mtu ambaye yupo katika swala zima la mapenzi, yeye anakuwa anajisikia vizuri sana. Unajua anakuwa anajisikia yani vizuri, anajisikia mzuka. Na hii hapa inatokana na ujumbe ambao unasafirishwa ndani ya ubongo. Na ujumbe unasafirishwa na hormone. Hizi hormone ambazo zinafanya mtu ajisikie vizuri sasa katika swala zima la mapenzi ni kama dopamine, epinephrine na oxytocin. Hizi ndio hormone ambazo zinamfanya mtu ajisikie vizuri sasa. Unaona? Unasikia mtu ambaye yupo kwenye mapenzi ajisikia mzuka ndo ajisikie vizuri. Actually hizi hormones zinatolewa pia na mwili wako muda ambao umefanya kitu kwa ajili ya mwili wako. Mwili unakuwa unakuzawadia. Mfano kila chakula vile unajisikia vizuri sababu ya hizi hormone. Mfano ukifanya mapenzi unajisikia vizuri kwa sababu ya hizi hormones zinatolewa. Zinakupa kama zawadi kwa sababu umefanya jambo kwa ajili ya mwili wako. Kila msosi nini unajisikia fresh sana. Ni hizi hormone. Actually pia hizi hormones zinakuwepo pale mtu ambapo anapokuwa anavuta madawa kulevya kama cocaine, marijuana, so unajua mtu angalia oxytocin. Actually oxytocin ndio hormone kubwa sana ambayo inakuwepo kwenye mtu ambaye anakuwa amezama deep kwenye mapenzi. Oxytocin inatolewa na pituitary gland. Kuna tezi inaitwa pituitary ndio inazalisha hii hormone ambayo inaitwa oxytocin. Na hii hormone inajaa sana kwenye ubongo na sehemu zingine za mwili. Hii hormone ya oxytocin kazi yake ni moja tu kama nilivyowaambia, ni kufanya mtu ajisikie vizuri sana. Pia inasababisha mtu ajisikie kumwamini mtu mwingine, unaona, kumpenda, kumjali. Oxytocin ndio hormone kubwa sana ambayo inazalishwa na mwili na kufanya mtu aweze kumjali mtu mwingine, ampatie vitu, atoe hela nini, unajua. Actually hii ndio hormone kubwa sana katika swala la mapenzi. Na tukimchukua mtu ambaye yupo katika mapenzi amezama kabisa, amezama, na tukimpima ubongo wake tutagundua kwamba hormone ya oxytocin ni kubwa sana. Kwa kazi ya oxytocin ni mapenzi kama tulivyosema, kubond kati ya mtu na mtu. Unacheki? Pia katika swala zima la ujauzito, mtu akiwa na mimba, oxytocin inazalishwa. Ndio mtu anakuwa anaipenda sana mimba yake na ijali. Pia mtoto, mwanamke kizaa anakuwa na kiasi kubwa sana cha oxytocin. Ndio maana mama anakuwa anampenda mtoto vibaya mno. Yote ni kwa sababu ya hiyo hormone bwana. Hamna kitu kingine. Pia shahawa katika swala zima la kuzaa pale, kujamiana pale. Unajua shahawa zinakuwa zinasukumwa na hii hormone oxytocin. Inasaidia sana shahawa zitembee. Unaona, ziogelee vile zifikie yai. Unajua swala zima la urutubishaji wa hii mtoto azaliwe bwana. Mtoto atungwe azaliwe. Actually oxytocin bwana ni hormone ambayo ina kazi kubwa sana. Unaona? Sasa inakuwaje pale ambako mapenzi yanaisha? Inakuwaje pale ambako umempenda mtu, unaona, umempa kama kako bla bla, alafu akaukanyaga kama hivyo. Unajisikia vibaya sana. Sasa kwa nini inakuwaje kwaje? Kwa sababu bwana oxytocin imesitishwa kuzalishwa kwenye mwili wako. Unaona? Ghafla bila taarifa yani. Yaani unampa mtu moyo wako afu akauchana katikati, pap pasu pasu. Unajisikia vibaya sana sababu oxytocin imestopishwa kuzalishwa. Sababu mwili wako umezoea kupata oxytocin, alafu ghafla tu oxytocin imekatishwa. Moyo wako unapasuka ghafla. Unaona? Unajisikia maumivu actually. Unaona? Unakuta unakosa usingizi, unajisikia maumivu, mwili unauma. Yote sababu yani ni sasa na mtu ambaye alikuwa anavuta madawa ya kulevya, umeona? Alafu ghafla akaacha kutumia madawa ya kulevya.
Unaona, huyu mtu atapata maumivu makubwa sana kwa sababu mwili wake hujazoea, mwili wake ulikuwa addicted na madawa ya kulevya. Hivyo hivyo na kwenye mapenzi, mwili wako unakuwa addicted na oxytocin, alafu oxytocin ikikatishwa ghafla, na wewe unakuwa mwili wako unapata athari sababu ulikuwa umezoea sana kile kitu. Ni sasa na mwili unajiuliza wewe, zile dawa zimeenda wapi? Yaani ile hormone imeenda wapi? Mwili unakuwa unajiuliza maswali mengi sana kwa sababu mwili ulikuwa tayari upo addicted na hiyo hormone ya oxytocin. Unaona? Kwa hiyo cha msingi labda ni kuacha mapenzi mdogo mdogo, sio uache ghafla tu. Pia katika madawa mengine kama madawa ya kulevya kacha ghafla, inaweza kufikia tu hadi ukawa unatetemeka, ukawa unapata degedege kabisa, ukafa, ukawa una convulse, unaona? Lakini kwenye swala zima la mapenzi hawezi uka convulse, japokuwa watu wengine mpaka wanajua. Kwa hiyo bwana, ila kimsingi yani science mpaka sasa hivi bado haifahamu vizuri yani swala zima la mapenzi, kwa sababu hii ni swala ambalo yani bado nachanganya sana mpaka wenyewe natafuta fresh. Bado nachunguza of course. Kwa hiyo yani usichukulie yani kwamba ndo hormone tu zinahusika. Huenda kuna vitu vingine vinahusika mbali na hormone. Unaona? Kwenye ubongo wetu bado kuna siri nyingi sana ambazo sisi hatuzijui. Unacheki? Mpaka sasa hivi bado tunazichunguza miaka na miaka. Kwa hiyo in the meantime, usiogope.